Yes. No problem, Jimmy. Actually natoka nafika hapo in the next give me 15 minutes nitakuwa nimefika.
Mike.
Right away. Sawa sawa, okay. All right, see you.
Mike.
Yes, Kinyash, sema.
Mzuri sana. Sasa babako alikuwa ameniambia leo wewe ndio unasort wakulima.
Oh, wale wafanyikazi? Ai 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 ai. Sasa Kinyash, itabidi mmengoja mpaka Monday.
Mike, hiyo kugoja mpaka Monday hatuwezi goja. Wiki mzima tumegoja, alafu tunalipagwa Saturday, alafu tena uaje kusema tugoje mpaka Monday.
Unajua masaa zimeenda, sasa ni saa 9. Banki zimefungwa na hii pesa lazima nipitie kwa bank nichukue. So itabidi tu wavumilie, si ni kesho tu, walale tu kesho.
Haina. Hapana, babako hauparitiki na sisi hivyo. Tafadhali usiaje kutu discourage hapa. Fanya hivi, bank najuaga hata unaweza ingia bank na simu. Si utumie simu yako kuingia kwa bank.
Mimi sija connect internet banking. So siwezi tumia simu kwa bank. Itabidi tu wangoje tu Monday, lazima niende over the counter nifanye withdrawal, alafu nitakuja kuletea pesa. Wakikuja tu kazi Monday asubuhi na walipa kabla waanze kazi.
Hapana, sasa hiyo ni vita sasa unaleta sasa. Mimi nakuachua usipotulipa leo Monday hapa watu wakuji. Tufanye hivi kuliko tujide ukinisumbua sumbua hapa, naenda kupigia mzee wako nimwambie atu nini.
Ah, we Kinyash, ngoja wewe utachoma bana. Unataka mzee ajam bana. Pesa mzee alishanipatia iko kwa account. Mimi ndo nilisahau kwenda kuchukua mapema. Si mngoje tu Monday nichukue tafadhali Kinyash.
Oh. We tafuta tu njia basi ya kutusote. Au watu ni wengi sana.
Si mnafanyaga kazi kila siku bana, mnaliponga kila siku. Kwani nitakataa kulipa pesa yenu? Naweza katalia pesa yenu?
Hapana, ni ile unajua mtu amekuja hapa kufanya kazi akijua leo Saturday ndio tunalipagwa. Huh?
Na si wajipange tu siku moja Monday wapate pesa.
So hapana, hapana, hiyo mambo ni gumu, ni gumu mkubwa. Tafadhali tu tafuta tu venye utapata hiyo pesa.
Sasa ndawasaidia aje?
Hao watu ni wengi sana. Hao watu ni wengi sana.
Juu hapo sasa itabidi either niende nitafute mtu anipatie loan mahali, alafu niwatumie baadaye mchana ama kesho. Juu sioni ujanja kabisa mpaka Monday.
Fanya hivi. Mike, fanya hivi. Kwani haujuagi mambo ya Zenka?
Zenka? Ah, by the way. Unajua niko na Zenka kwa simu hapa na sikuwa nimefikiria kitu kama hiyo.
Ah, si ndio hiyo sasa.
Ah, Kinyash, lakini unakuwa mwerevu pia wewe.
Sasa chukua karona hapo alafu utulipe.
Ah. Yenyewe hapo umeokolea watu wako. Ulisema kwa ngapi?
50.
Ati 50? Kinyash. Kwani barabara mlikuwa mnatengeneza watu 50 kwa shamba? 50. Watu 50 kwa shamba?
Nimesema 50.
Kwani umesema ngapi wewe?
30, nimesema 30.
Wewe, Kinyash. Ah, ati 50.
30, ni 30, 30, 30, alafu plus mimi 31 sasa inaingia 31.
Wewe. So bado huko umejihesabu kwa hiyo hesabu.
Tuko 31.
So 31. Si mnalipwanga ni pesa ngapi kwa siku?
400 kwa siku.
Hiyo hesabu I think ulikuwa hata ulikuwa umenitumia hiyo hesabu kwa simu.
Angalia.
Acha tuangalie.
Yes.
Ah, hiyo iko sawa. Wewe enda ujipange, ongea nao, wajikusanyika hapo pamoja na kuja kuwapatia pesa sahi sahi.
Yes.
Sawa?
Alafu kumbuke pia lunch eh.
Lunch nimefanya kazi half day. Lunch mnanunuanga kama mmefanya kazi siku mzima. Leo umefanya half day. Leo hakuna lunch.
Lakini si half day tumetoka saa 9.
Ah. Kazi mlimaliza saa ngapi? Si saa 7?
Tumemaliza saa 9 bado.
Ah. Lunch hakuna. Lakini lunch wewe enda kubaya wewe mwenyewe lunch juu unajua umenichanua mambo ya Zenka hapa, sikuwa nimejikumbuka.
Okay, sawa sawa.
Hata nishapatiwa, haina shida. Sasa fanya aje?
Asante.
Kusanya watu, wamesema watu wako. Mkae mahali, nakuja tu nipe dakika moja nakuja hapo kuwalipa. Sawa?
Okay, sawa sawa.
Sawa Kinyash.
Alafu si pia mimi unishukurie kamkopo ka pesa kidogo alafu
Ah, hapana. Wewe fanya aje, acha nikulipe pesa yako Kinyash. Si uko na simu yako? Ingia kwa simu yako, chukua loan yako kwa simu yako.
Haina shida.
Sawa?